Kishki TV, nuru ya dini yako.
نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume, wayughfaru fiha kathirun min almaasi wasayiat. Umma wa Kiislamu, popote pale tulipo duniani, tufahamu, tutambue ya kuwa Allah Mola wetu wa haki anatupenda mno na ametumiminia neema zake mbalimbali juu yetu, na ametumiminia neema mbalimbali yetu. Katika suratu Luqman ukurasa wa mwisho Allah anasema wa asbagha alaykum ni'amahu dhahiratan wa batina, na Allah amewamiminia juu yenu neema zake mbalimbali zilizo dhahiri na zingine zimejificha. Naam, wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha inna Allaha laghafurur rahim. Na mkisema muzihisabu neema za Allah zilizo juu yenu, hamwezi kuzihisabu wala kuzidhibiti wala kuzinoti katika daftari au faili lolote lile. Hakika ya Allah ni mwingi wa kusameh na mwingi wa kurehemu. Hii aya ipo katika suratu An-Nahli. Ama katika suratu Ibrahim Allah anasema wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffar. Na mkisema muzihisabu neema za Allah zilizo juu yenu, hamwezi kuzihisabu wala kuzidhibiti. Hakika ya mwana wa Adam ni mwingi wa kuidhulumu nafsi yake na mwingi wa kukanusha neema za Allah. Katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizotujalia sisi kama Waislam ni pale alipotupa misimu mbalimbali, sio misimu ya biashara, sio misimu ya kutafuta hela, sio misimu ya kupiga hela, ni misimu ya kufanya biashara na Allah.
Allah jalla fi ula wama a'dhamaha, na biashara pamoja na Allah, uzuri ulioje, ubora ulioje, utukufu ulioje na fadhila zilizoje kufanya biashara na Allah jalla fi ula. Miongoni mwa neema za Allah zilizo juu yetu sisi Waislam ni pale alipotujalia misimu mbalimbali za kufanya taat na kufanya ibadat, misimu mbalimbali ya sisi kupata kujikurubisha kwa Allah na kuchuma kweli kweli, na kama kupiga basi tunapiga kweli kweli, lakini hiyo sio kupiga pesa wala fedha, bali ni kupiga thawabu na ajri na malipo kwa wingi kabisa mbele ya Allah jalla fi ula. Katika neema za Allah ni pale alipotujalia misimu mbalimbali ya sisi kufanya taa mbalimbali na ibada mbalimbali, ambapo ndani ya misimu hiyo thawabu tunalipwa tena kwa upendeleo wa hali ya juu maradufu, kuanzia mara moja mpaka 10 mpaka 70 na zaidi na zaidi. Naam, katika misimu mbalimbali alizotujalia Allah mimi na wewe kama Waislam ni misimu ambayo tunapandishwa daraja mbalimbali ndani yake na kufutiwa madhambi mbalimbali ndani yake kutokana na maasi mbalimbali na maovu mbalimbali. Fasaidu kullu saadati man igtanama hadhihi alawqati wa ta'arrada lihadhihi an-nafahat, yule mwenye furaha, yule mwenye maisha, mwenye saada ya hali ya juu katika sisi, mjanja katika sisi, mwenye akili katika sisi, na mwenye furaha na saada katika sisi ni yule ambaye anazitumia vizuri misimu ya Allah baha katika misimu ya ibada na kheri na taa kama hizi ambazo tayari sisi tunazo. Wa inna min a'zami al-khasarati ala al-abdi, na khasara iliyoje miongoni mwa khasara zilizo nzito. Kama shoti basi ni shoti ya kimataifa, kama mtu kuporomoka basi ni kuporomoka kimataifa. Ni pale ambapo mja andayaa al-abdu mawasim al-khairati wat-taati duna an yaghtanimha, ni mja pale anapopitwa na misimu ya kufanya biashara na Allah, misimu ya taa mbalimbali, misimu ya ibada mbalimbali, yule aliyepata shoti na yule aliyepata hasara na yule aliyefilisika pango pakavutia mchuzi ni yule ambaye hana habari wala taarifa pale ambapo Allah anapoleta misimu ya kufanya biashara na yeye. Wajanja katika waumini wanapozitumia vizuri misimu hiyo, naye anaghafilika na misimu hiyo na masiku matukufu kabisa kama hiyo. Allah katika suratu Ali Imran aya nambari 133 anatutaka siku zote twende mbio Waislam, twende mchaka mchaka kutafuta nini? Sikiliza Allah anavyosema, twende mbio kweli kweli, kama kutroti tutroti kweli kweli, kama mchaka mchaka ni mchaka mchaka kweli kweli. Tunakimbilia nini na tukimbilie nini na tutafute nini? Twende katika sura ya 3 Ali Imran aya nambari 133. Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannat. Msikae, hakuna kulala, msilaze damu, nendeni mbio enyi Waislamu Katika kutafuta nini? Fedha, fedheha? La. Katika kutafuta nini? Dunia? La. Nini sasa tuendee mbio ewe Allah? Anasema nendeni mbio kweli kweli katika kutafuta msamaha wa Allah. Ndio jambo bora zaidi. Hata ukipewa dunia na vilivyomo ndani yake, kisha ukaambiwa chagua mmoja kati ya mawili, dunia na vilivyomo ndani yake na maalmasi yake na madini yake na matanzania naiti yake na matanzania dei yake na vyote hivyo ukipewa, kisha ukaambiwa na msamaha wa Allah, chagua moja. Hakika muumini mwenye akili atachagua msamaha wa Allah. Allah akisha kusameh, Allah akisha kuridhia, Allah akisha kufurahia, wewe ni mjanja na umefanikiwa katika ulimwengu huu. Hata umiliki semitrela 5,000, majumba makubwa makubwa milioni ngapi, dunia nzima ujaze makampani, mimi mja wako. Angalia Lailatul Qadri, Mtume akusema omba pesa, omba hiki na kile, omba utakacho, kamwambia omba msamaha wa Allah. Kwa nini? Ukosefu wa mali tulionayo, njaa tulizo nazo, hali mbaya tulizo nazo, ukosefu wa vibarua tulionayo, sababu yake kuu ni kukithiri kwa madhambi yetu na maasi yetu, na tunamudhi sana Mola wetu. Sikiliza Mtume anasemaje, innal abda la yuhramu min arrizqi lidhanbin yusibuhu, hakika ya mja wakati mwingine ameandikiwa riziki yake kabla haijashuka na kuteremka mbinguni kumfikia yeye. Amezini, amekula mirungi, akavuta sigara, akasengenya, akanywa pombe, akaenda disco, akafanya jambo lolote la haram, kitendo cha kumudhi Allah, Allah hutoa stop order, anasema stop, riziki yake acheni ining'inie mbinguni, hakuna kumfikia mpaka atubie juu ya kosa alilonifanyia. Mchawi ni nani sasa? Ni wewe mwenyewe. Kama una hali mbaya, ni wewe, huna mahusiano mazuri baina yako na Mola wako. Na ndio maana tukaambiwa siku zote tuombe istighfar, na mtume wetu alikuwa anaomba istighfar kwa siku mara 70 na riwaya nyingine kwa siku mara 100. Naam, Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni kutafuta msamaha wa Mola wenu. Na jambo la pili nini sasa? Wa janna, wa janna, aljannatu wama adraka mal janna, kimbilieni pia kutafuta pepo ya Allah. Pepo nini? Pepo kipi kilichokujulisha pepo ni nini? Sikiliza mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyoielezea pepo ya Allah katika hadithi fupi kabisa yenye maana kubwa kabisa, akasema inna fil jannati ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara fi qalbi bashar. Hakika peponi kuna vitu huko duniani unavyoviona katika mall mbalimbali katika jiji hili la Dar es Salaam na katika miji mbalimbali duniani. Nenda Dubai, nenda Paris Ufaransa, tembea utakavyotembea. Allah mtume wake anasema peponi kuna vitu ambavyo jicho halijapatapo kuona, wala sikio halijapatapo kusikia, wala moyo wa mtu haujapatapo kufikiria. Mimi na wewe tutakuwa washamba siku ya kiyama mbele ya Allah na mbele ndani ya pepo ya Allah. Tukiingia peponi tutashangaa shangaa sana. Japo umetembea nchi 20 50 duniani zote umezimaliza, lakini ukiingia peponi na ukajaliwa kuingia peponi utakuwa limbukeni na mshamba.
Juu kutokana na vitu vingi ambavyo utaviona jicho lako halijapatapo kuona wala sikio lako halijapatapo kusikia. Naam, wa jannatin arduha as-samawati wal ardu, na nendeni mbio katika kutafuta pepo ya Allah ambayo upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Pepo hiyo imeandaliwa kwa ajili ya nani? Uiddat liman ya Rabb. Pepo yako ya Rabbi ambayo upana wake sawa na mbingu na ardhi umeiandaa kwa ajili ya nani ya Rab? Pepo yako ambayo kuna mambo kemu kemu kabisa, kede kede kabisa, macho hayajapatapo kuona, masikio hayajapatapo kusikia, moyo haujapatapo hata kufikiria. Pepo hii umeiandaa kwa ajili ya nani ya Rab? Kipi alichokisema Allah na kipi alichokijibu Allah? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na atupambe kwa siha na afya zilizokamilika, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Naam, aljanna wama adraka maljanna, aljannatu uiddat liman, pepo jamani, pepo imeandaliwa kwa ajili ya nani? Allah anasema katika sura ya 3 aya nambari 133, uiddat lilmuttaqin, pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu tu. Naam, na ucha Mungu ni kilele ambacho ni cha hali ya juu kabisa. Ucha Mungu ni kuishi katika mazingira anayoyapenda Allah na kujiepusha na mazingira anayoyachukia Allah. Ucha Mungu ni kufanya yale anayoyataka Allah na kuacha yale asiyoyataka Allah. Na kupata pepo ni kazi kubwa kweli kweli, na ili tuweze kuipata ni lazima viwango na masharti ya kuipata ikamilike juu yangu na juu yako. Na kiwango na masharti hapa ni ucha Mungu tu na imani, kama ilivyokuja tena katika suratu Al-Hadid. Naam, ikhwata al-Islami wal iman, Mawasimu taat, inaba wa ibada, misimu ya taa kama hizi, misimu hii ya kufanya biashara na Allah, ndio misimu mizuri ya kurudi kwa Allah, ndio misimu mizuri ya kurudi kwa Allah, ndio msimu mzuri wa kupatana na Allah, ndio msimu mzuri wa kurekebisha matatizo tulionayo baina yetu na baina ya Allah. Huu ndio muda wa kuchapa ibada mbalimbali, kwani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuelezea katika hadithi ya Abdullah ibn Abbas aliyoipokea al-Imamu Abu Dawud na akaipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 969. Anatuambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ma min ayamin al-amalu as-salihu ahabbu fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashri, hakuna masiku ambayo Allah anapenda mno matendo mema kama masiku haya 10 yaliyo bora. Namna alivyosifia haya masiku, namna alivyokokoteza uzito wa haya masiku, namna alivyozifagilia haya masiku, masahaba zake wakastuka wakasema, wala aljihadu fi sabilillah, ewe mtume wa Allah, ina maana Allah anapenda mno matendo mema, hakuna masiku anapenda mno matendo mema kama ndani ya masiku haya 10 bora. Ina maana hata kwenda kupigana jihad katika njia ya Allah haiwezi kufikia fadhila na ubora na utukufu na malipo kwa kufanya ibada mbalimbali ndani ya masiku haya. Mtume Muhammad akajibu akasema, naam, hata kwenda kupigana jihad katika njia ya Allah bado hakuwezi kukafikia kwa utukufu na uzito na malipo matendo mema yanayoletwa katika masiku haya 10. Akasema isipokuwa mtu mmoja tu, isipokuwa illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi, isipokuwa mtu ambaye amekwenda kupigana jihad katika njia ya Allah, akatoa mali zake, akatoa nafsi yake, walam yarji' min dhalika bishai, kisha hakuna kilichorudi salama katika hivyo viwili. Yani mali imeangamia na kuteketea katika uwanja wa jihad, naye pia ameuawa katika viwanja vya jihad akafa shahidi. Huyo malipo yake ni makubwa kuliko yule atakayeleta matendo mema katika masiku haya. Lakini muda wa kuwa umekwenda kupigana jihad, ukarudi damu zinavuja kuanzia kichwani hadi miguuni, hata uchanjwe kwa mapanga mara 1,000,000, muda wa kuwa umepona, malipo yako haiwezi kufikia malipo ya yule anayeleta matendo mema katika masiku haya. Ukighafilika shekhe wangu, wewe si mjanja shekhe. Na ujanja sio kuwahi, ujanja ni kudili na Allah, ujanja ni kutumia fursa za Allah, ujanja ni kufanya biashara katika misimu kama hii na Allah. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, je, niwaelekezeni juu ya biashara ambayo pindi mtakapokuwa tayari kuifanya biashara hiyo itawaokoa na adhabu kali kabisa. Tu'minuna billah, mumwamini Allah wa rasulihi, na mtume wake, watujahiduna fi sabilillah, na mupiganie dini ya Allah, biamwalikum wa anfusikum, kwa mali zenu na nafsi zenu. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, na kufanya hivyo ni bora kwenu ikiwa mnajua. Naam.
Mawasimu taat wal ibadat fursatun dhahabiyatun la tatakarrar. Misimu hii ya kufanya biashara na Allah, misimu hii ya kumwabudu Allah, misimu hii ya kumtii Allah, misimu hii ya kujikurubisha kwa Allah, misimu hii ya kujipendekeza kwa Allah ni fursatun dhahabiyya, ni golden chance, fursatun la tatakarrar, ni fursa ambayo haitojirudia tena. Naam, walidhalika Allah jalla fi ulah katika suratu Tauba aya nambari 36, wakati anazungumzia idadi ya miezi ili kutimiza mwaka akasema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Hakika idadi ya miezi mbele ya Allah ili kutimiza mwaka, ili kukamilisha mwaka, basi idadi ya miezi ni miezi 12. Hayo Allah amekwisha yaandika katika kitabu chake siku anapoumba mbingu na ardhi. Kisha akasema miongoni mwa miezi hii 12, miongoni mwa miezi hii 12 kuna miezi minne mitukufu. Basi msidhulumu nafsi zenu ndani ya miezi mitukufu. Kudhulumu nafsi manake nini? Msifanye maovu na madhambi kwa ndani ya miezi hii mitukufu. Mkifanya hivyo mtalipwa madhambi maradufu, kama ambavyo mkifanya thawabu mtalipwa thawabu maradufu. Naam, zinaa itakayoziniwa kipindi hiki mbele ya Allah ni nzito kuliko hata nje ya miezi minne. Hivi ndivyo ilivyo ndugu yangu, na kama ulikuwa hujui, penda sana Allah, sisi ametupendelea sana, na kama kuna Muislamu ataingia motoni siku ya Kiyama, basi ameingia motoni kwa uzembe wake, kwa ujinga wake, na kwa upuuzi wake mwenyewe, na kwa kutaka yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu katika polisi za Allah, nidhamu za Allah, taratibu za Allah na malipo ya Allah, alhasanatu bi'ashri amthaliha, ukitenda jema moja tu, jema moja tu, thawabu ni 10 mpaka 70, na ukitenda ovu moja tu ni ovu moja kama ilivyo. Upendeleo wa hali ya juu, upendeleo wa hali ya juu. Sasa mpaka madhambi na maovu yanakuja kuzidi mema, mema ambayo jema moja sawa na thawabu 10 mpaka 70. Ovu moja ni ovu moja kama lilivyo. Ukifikiria na ukinuia kutenda jema unalipwa kabla hujatenda jema. Ukifikiria na ukanuia kutenda ovu haulipwi mpaka utende ovu lile, alafu uje kuingia motoni. Umetaka mwenyewe baba, usimsingizie Allah jalla fi ula. Nihitimishe niseme katika upendeleo aliyotupenda Allah ni kutujalia mwaka mzima na maisha yetu yote ni kuwa ni misimu ya kudili na yeye, kujikurubisha na yeye, kujipendekeza kwake yeye na kupata thawabu kemkem mbele yake yeye. Ndani ya mwezi tu sisi kama Waislamu kila siku iendayo kwa Allah tunaswali sala 5, ni sawa na sala 17. Huko ni connection nzuri baina yetu na baina ya Allah. Ukija kila mwezi tunafunga mara 11 kwa wale ambao wana imani ya kufunga. Kila wiki ndani yake panafunga siku mbili maarufu kama Jumatatu na Alhamis. Ikiwa mwezi una wiki 4 na kila wiki panafunga mbili, Jumatatu na Alhamis, mara mwezi ni mara 8.
Alafu njoo uongezee masiku matatu katika kila mwezi, ayyamul bid, mwezi 13, 14, 15, ongeza na zile 11, tunajikuta tuna masiku takriban 11, yani 8 na 3. 8 idadi za Jumatatu na Alhamis kwa mwezi, na siku 3 katika mwezi, siku 11 tunafunga. Wengi hatujawahi kuzingatia hilo, lakini naomba sasa nihitimishe niseme tumetoka katika masiku yenye kuhesabika na tumeingia ndani ya mwezi katika masiku maalum. Masiku yenye kuhesabika ni masiku gani? Allah kayaelezea katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 184 pale aliposema ayyaman ma'dudat. Aya ya mbele yake ya Islam nihitimishe ya kuwa, je, unafahamu ya kuwa, je, unatambua ya kuwa, je, uliwahi kusikia ya kuwa masiku haya 10 ndo masiku bora duniani, duniani tangia dunia iumbwe mpaka dunia itaondoka, hakuna masiku yatakayoshika kwa ubora na utukufu na fadhila kama masiku haya 10. Sasa alafu uje ucheze katika masiku haya, ujifanye kama huna habari na masiku haya, hakika wewe ndiye utakayekula hasara katika kipindi kama hiki. Mtume wetu katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah aliyoipokea al-Imam al-Bazzar na al-Imam al-Baihaqi, kaitazame katika Sahihu al-Jami', anasema ukurasa nambari 1133, anasema afdalu ayami dunya ayyamul ashri, masiku yaliyo bora kabisa duniani ni haya masiku 10 bora ya Dhulhijja. Tuyatumie vizuri ndugu zangu, tujipinde kweli kweli ndugu zangu, tosheka tu kwamba Allah hakuna masiku anafurahishwa na matendo mema kuliko ukileta matendo mema katika masiku kama haya. Swala za sunna utakazo swali kipindi hiki zinapendeza mno mbele ya Allah kuliko kipindi kingine. Sadaka utakayoitoa kipindi hiki, Mola mfalme wetu na muumba wetu anafurahia mno kuliko masiku mengine. Naam, funga utakayofunga kipindi hiki kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 9, hakika ni funga za ajabu na za kimataifa, na hakuna ajuaye malipo yake ila Allah. Tosheka ya kuwa ukitenda tendo lolote jema, amali yoyote iliyo nzuri katika masiku haya, Allah anayapenda mno na kuyafurahia kuliko masiku mwingine. Amka Muislam, hakuna kulala Muislam, na acha kusikia maneno ya baadhi ya watu wanaosema ya kuwa hakuna kufunga katika masiku haya. Haikuthibiti mtume wetu Muhammad kufunga katika masiku haya. Sisi tunawaambia yapendeza kusoma vitabu kwa macho yote mawili na sio kwa jicho moja, na ukisoma vitabu kwa jicho moja utageuka baba kuwa fundi saa na hautokuwa msomaji wakati huo. Hadithi hii ya Ibn Abbas iliyokuja katika Sahihu al-Bukhari kwa nambari 969, mtume wetu anasema hakuna masiku ambayo Allah anapenda mno matendo mema ndani yake kama masiku haya. Je, unataka kutuambia ya kuwa funga sio katika matendo mema? Funga, naomba nimalizie kwa hadithi mbili. Hadithi al-Qudsi, Allah anasema kullu amali ibn adama lahu illa as-sawm, matendo yote ya mwana wa Adam ni ya kwake mwenyewe kasoro saum, funga. Fa innahu li, hakika ya funga ni ya kwangu mimi Allah, wa ana ajizi bihi, nami Allah ndiye mwenye kulipa malipo yake. Hadithi ya mwisho na ya pili, man sama yawman fi sabilillah baada Allahu bainahu wa baina an-nari Sabiina kharifa, atakayefunga siku moja tu kwa ajili ya Allah, funga isiyokuwa ya lazima, huyo Allah atamweka mbali na moto wa Jahannam umbali wa miaka 70,000. Sasa ukifunga ya kwanza mpaka ya tisa una 70,000 mara tisa, mara ngapi? Kafanye kazi mwenyewe katika calculator. Sina time hiyo. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Ewe Allah, ninakuomba kwa utukufu wako na kwa rahma zako na baraka zako na kwa ukarimu wako na ukubwa wako, turudishe katika dini yako, turudishe katika njia sahihi, katika njia zako ya Allah. Tujalie tuwe mbali na maasi na madhambi kama ulivyoweka umbali baina ya mashriq na maghrib. Ya Allah, tusaidie sisi wafuasi wa ummati wa mtume wako tuweze kutumia vizuri misimu hii ya kufanya biashara nawe na misimu ya ibada mbalimbali. Tuongoze ya Allah, tusaidie ya Allah, tupe uwepesi ya Allah, mweke mbali nasi huyu shaitani na ibilisi anayetuharibia ya Allah, kama ulivyoweka mbali umbali baina ya mashriq na maghrib. Ya Allah, wasameh wazazi wetu, kila ambaye amefiwa na mzazi wake ya Allah, tunakuomba kwa utukufu wako, rahma zako na huruma zako, wasameh makosa yao ya Allah. Nafikisha istighfar zetu hizi leo hii hii kwao ya Allah, kawape surprise wazazi wetu huko waliko ya Allah, wastuke waone katika akaunti zao zimeingia thawabu, wakiuliza uambie leo watoto wenu wamekuombeeni dua katika msikiti wa Ihsan eneo la Vetenari. Ya Rabbi, na kila ambaye mzazi wake yuko hai, mtunzie mzazi wake, mlindie mzazi wake na mhifadhie mzazi wake. Sote ya Rabbi tupe husnul khatima na mwisho mwema. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa aqimis salah. استووا استقيموا تراسوا واعتدلوا استووا يرحمني ويرحمكم الله. استووا. Tulio nje tuwe makini tusije tukamvuka imam. Istawu. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من Kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Fa ilahukum ilahun wahidun falahu aslimu wa bashiril mukhbitin. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-sirata al-mustaqima sirata alladhina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr wallahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Tahiyatu mubarakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullah.